Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, vita ni kali sana, vita imepamba moto. Ebane, tuna ngoma mbili hapa ambazo zinafanya vizuri right now kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava as well as Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Kutoka hapa East Africa naizungumzia ngoma ya Uno kutoka kwa Harmonize, Hamonenga, ama Mapenzi Makonde Alice kutoka huko mkoani Mtwara, pamoja na mzee wa Babalao. Naizungumzia ngoma ya Babalao kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ebane, mchuano ni mkali sana, wataalamu wa mambo tunasema badamu batamwagika, yani damu itamwagika. Ngoma ya Harmonize as you know imetoka siku kama mbili zilizopita, yani inafanya vizuri sana up to now, iko number 1 on trending nchini Tanzania, na ngoma ya Babalao kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, yeye ametoa audio lakini up to now inashika namba 2 on trending. So Harmonize amegoma kabisa kuiachia namba, na mtu mwenye namba yake watu wengi sana huwa wanasema ni Diamond Platnumz, cause kila akitoa ngoma lazima ifike pale kwenye namba uno, yani number 1 on trending. Zamani tulikuwa tunaitaga number 1 on trending namba uno, sijui sasa hivi tutakuwa tunahitaji kwa sababu Harmonize ameachia ngoma yake inaitwa Uno pia. Ebane, ngoma ya Uno up to now inashika number 1 on trending, na ngoma ya Babalao up to now inashika namba 2 on trending. Naongelea kwa nchi ya Tanzania, nchini Tanzania. Nchini Kenya Uno inashika kama namba 5 nafikiri. Ngoma ya Babalao bado inapanda cause imetoka siku ya jana tu, lakini baada ya kutoka siku ya jana leo hii inashika namba 2 on trending nchini Tanzania. Huenda ikaichomoa ngoma ya Uno kutoka kwa Harmonize, Monenga, Hamo Mapenzi Makonde Alice kutoka huko mkoani Mtwara. Ila sisi tunafuata kitu ambacho kipo muda huu unaokupa taarifa hii, usije ukaangalia kesho number 1 on trending huenda iwe ni Babalao, uanze kusema Middle Simba bana, mbona unadanganya? Mimi naongelea kwa muda huu up to now inashika number 1 on trending ngoma ya Uno. Ikishika Babalao utanistua, utaniandikia tu hapo kwenye sehemu ya comment kwamba Middle Simba shilingi imepinduka na Babalao tayari imekaa kwenye nafasi yake. E bana, Harmonize baada ya kushika number 1 on trending na Diamond Platnumz kuachia mashine yake ya Babalao, design fulani kama amepagawa hivi, hajatulia tulia bado, anaposti kila saa, na kuna posti moja ameipost kupitia Instagram page yake then akaifuta, lakini mimi ni mtaalamu wa mambo, niko faster zaidi ya mashine, so tayari nikawa nimekwisha idaka. Hiyo posti aliposti picha, ilikuwa ni screenshot inaonyesha anashika number 1 on trending ngoma yake ya Uno, akisha kuandika e bana, YouTube huwa haidanganyi mama, Uno imeng'ang'ania haijang'oka, Uno imeng'ang'ania haijang'oka. Baada ya kuiposti tu akaifuta, nikashangaa Harmonize nini? So Harmonize amejitapa mbele ya Diamond Platnumz kwamba Uno haijang'oka. Narudia tena, Uno haijang'oka. Team WCB, Uno haijang'oka. Harmonize anasema kwamba Uno haijang'oka. Up to now Babalao inafuata baada ya Uno ndio inafuata Babalao. Ila tuendelee kuangalia mchezo utaishaje. Sasa nikakwambia kwamba badamu batamwagika, vita ni kali. Hii kama vita naweza kusema ni vita ya majimaji, ila hii sio vita ya majimaji, because vita ya majimaji unajua kuna mmoja alikuwa na silaha afu mwingine anaamini katika maji, yani ukimpiga ile bunduki yake yeye anasema tu maji, alafu eti risasi yayuke. Mwisho wa siku aliyowakuta vinu vilinuka. Ulikuwa ukipigwa unasema maji hiyo ishaingia, alafu na danja, sio? Lakini vita nahisi wote wana silaha, tuite vita ya kwanza ya dunia, wote wana silaha, kwa hiyo wote wanawashiana moto, piga bunduki nipige bunduki, piga jiwe nipige jiwe. Ila mapokezi ya ngoma ya Uno yalikuwa makubwa, nadhani unalifahamu hilo. Mapokezi pia ya ngoma ya Babalao ebane, hebu wasikilize hapa watoto hawa wakiimba, alafu ndo utakuja.
Nadhani umesikia mwenyewe, cause nikiongea mimi kuna baadhi ya watu wataanza kusema Middle Simba bana we ni timu fulani. So mapokezi yake pia ni makubwa, mapokezi ya Uno yalikuwa makubwa, mapokezi ya Babalao pia ni makubwa. Kumbuka tu Alikiba pia naye ameshtukia mchezo baada ya hizi ngoma kidogo kuitikisa au kutikisa bara zima la Afrika, naye pia ametangaza kuamsha au kufanya balaa siku ya kesho. Muda wote ule kuanzia kesho ategemea kusikia ngoma mpya kutoka kwa Ali Salehe Kiba. Nani babalao? Uno. Ngoja ni mix mix, sio huku tuna uno, huku tuna babalao. Uno la chibu chibu limemkondesha Zari, uno la reisi alinaga mifupa, ukienda DRC kuna Fally Ipupa, wewe popote ninalimwaga uno tena kinaga ubwaga uno sijui nini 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 nini, uno ndo linavunjaga chaga. Yani mauno yakiwa mengi pale kitandani kwenye naniliu, basi chaga lazima ianguke. Alafu huku nakutana na Middle Simba babalao, Mondi babalao, Chibude babalao, nani babalao, hata waungane hawawezi wakamwangusha. Ndo anasema hivyo mondani, na kuna kijembe amekirusha upande wa pili, upande wa Alikiba, kwamba alitaka bifu mserereko. Tumemkwepa. Sio maneno yangu. Bana, inaitwa Middle Simba. Bye bye. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right.
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.